Tokea Mwanza, lakini nimetoka Mwanza nikaja hadi Mpanda kwa wazazi wangu.
Mwanza. Ndio.
Kuna tatizo lilokuwa linamsumbua mama yangu miaka mingi zaidi ya 15.
Zaidi ya 15.
Ndiyo.
Alikuwa na shida gani?
Mama yangu tulishtukia tu ameanza kubadilika. Yaani akawa tabia yake chizi si chizi, mweu si mweu.
Alipata shida gani? Alikuwa na shida akili.
Shida ya yani ilikuwa tu ni ghafla. Tukawa tunamuona shida ya akili, yani niseme ni shida ya akili.
Sawa, ilikuwa shida gani?
Akawa alichanganyikiwa.
Alichanganyikiwa. Okay.
Akawa anafunga watoto nani kamba miguuni. Sasa tukaanza kuwaza huyu mama amekuaje? Akawa anafunga watoto kamba akiamini ndo kinga yani. Mwisho wa siku akawa anaendelea tu hivyo hivyo, tabia ikaendelea kuwa inabadilika zaidi zaidi. Sasa mwaka 2020 nipo zangu Mwanza, wao sasa kwa Mpanda na baba.
Kwa ufupi tuambie,
Babangu mimi ni mganga wa kienyeji.
Baba mzazi.
Babangu mzazi akanipigia simu, njoo muone mama yako matendo yake anayofanya saizi, yani ndo yamezidi kabisa.
Aha. Aha.
Njoo tupange tufanye utaratibu wa kumsaidia, maana mimi saizi hatuelewani, hamna maongezi ndani ya nyumba.
Aha.
Sasa nitamsaidiaje? Yaani inabidi we binti yake ndo uje uongee naye.
Aha.
Nikaja tukaongea naye, sasa tukasema tunafanyaje? Na babangu alivyo mganga, yani imani ya dini ndo hamna, akasema labda tumpeleke kwa mganga.
Aha.
Tukapeleka mganga wa kwanza. Babangu ni mfugaji wa ng'ombe.
Ndio.
Tukaenda kutoa ng'ombe wawili, lakini hatukufanikiwa lolote.
Mganga akapeleka ng'ombe kwa waganga.
Ndiyo maana mganga na yeye hawezi kujiganga, lazima naye akagange kwa mganga mwenzie.
Aha.
Tukafanya hivyo, lakini haikuwezekana. Ikabidi tutulie kwanza. Mwaka 2023 akanipigia simu tena, njoo uone tufanye utaratibu mwingine tumsaidie. Sasa kuna mdogo wangu akiuma akasema kuna mganga yupo Kigoma, labda tumpeleke huko maana hali ilizidi.
Tuambie sasa nini kimetokea
Tulivyompeleka kwa mganga, tulipofika akasema mganga, siwezi kuwatibu bila kutoa pesa kwanza. Tukauliza pesa ni shingapi? Akasema milioni. Tukasema mganga, hiyo milioni hatuna, tunaomba utupunguzie. Akasema basi toeni 700,000. Tukatoa 700,000. Tumekaa naye Kigoma mama miezi miwili kwa mganga, lakini kadri anavyotumia dawa mama ndo anazidi kuchanganyikiwa kabisa.
kwa mganga? Kichaa kabisa.
Yaani ndo kwanza anashinda mapolini, na kwa vile kule ndo mapolini, yani ni shida. Anapaka majitu ya ajabu, sura ilibadilika, mwili ukawa ajabu, kakonda kawa mwembamba kama nini.
Tuambie kilichotokea, ilikuwaje sasa Mungu amemtendea?
Kilichotokea, kuna mdogo wangu tena wa kike anaishi Mpimbwe.
Ndio.
Sasa yeye ana hiyo TV, akawa anasikiliza maombi yako. Kanipigia simu akaniambia, we kwa vile upo karibu na baba, ongea naye mama aje huku afanye maombi hata kwa njia ya TV, mbona watu wanapona tu.
Aha. Aha.
Baba kweli nikaongea naye, na ile hali naye alikuwa tayari shachanganyikiwa, alikubali. Mwaka jana hiyo tukampeleka mama akaenda huko Mpimbwe mwezi wa 7.
Ndio. Aha.
Alikaa miezi mitatu akifanya maombi hivyo kwa njia ya TV. Lakini mama alivyorudi mwezi wa 10, mama ni mnene, mama tunapiga naye story kwenye TV tu.
Kwenye TV tu.
Sasa baba kanipigia simu, njoo tena umuone mama yako alivyo saa hizi. Ndo juzi juzi nimeenda Mpanda, akaniambia sasa huyo Mwamposa aliyemsaidia mama yako yuko wapi? Inabidi tufanye utaratibu tumpeleke huko huko ili akapone zaidi na zaidi.
Na babako mganga.
Na babangu ni mganga hadi leo. Tarehe 18 kulikuwa na mnada huko Mpanda, akapeleka ng'ombe wawili kuuza kwa ajili ya nauli ili tumpeleke tuje huku mama apewe uponyaji.
Ili mje huku. Amepona au apewe uponyaji?
Yaani amepona sasa, baba haamini, anataka apone zaidi, ni miaka mingi.
Baba yuko wapi?
Mama nipo naye, ila baba nimemwacha huko, maana naye anaokota makopo, simu ukimnunulia anatupa chooni.
Mama alikuwa anaokota makopo, anakaa polini. Baada ya maombi,
Baada ya maombi, mama simu yake saizi ana mwaka anayo na
kuna kesi nyingi naziona huko zinafutwa leo.
There are a lot of cases I see them erased.
Kuna kesi nyingi zinachanwa leo.
I see many cases that are torn apart today.
Kuna kesi nyingi zinaanguka leo.
There are many cases that fallen today.
Amen.